Salwa. Umefika sana. Mimi nifika saa 2 Mwambie mziwe. Mwambie arudi nyuma. Sasa unasimama mziwe, mwambie arudi nyuma. Katibu. Karibu. Sio Kaisari ungeingia pale ili kwa wilaya ingeingia hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika iman, ikiwa ni msafara unaoongozwa na Sheikh Muharram Rashid Mziwanda mewasili katika hospitali ya zahanati ya Tambukareli kuja kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuweze kuyafanya, kuwasaidia wale ambao wanauhitajia katika vifaa na madawa na vitu mfano wa hivyo. Mwasili eneo hili Tandika na meingia sehemu hii kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, lakini pia katika kulikaribisha jambo la sherehe ya Maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Tandika Azimio kwa Sheikh Muharram Rashid wa Mziwanda. Kwa hiyo huu ndio msafara ambao amefika nao shekhe akiwa na watu wake, wafuasi pamoja na vifaa, bila kusahau uwepo wa shekhe wa wilaya katika hali ya kuhakikisha jambo hili linatimia.
Viongozi karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Madina Shabani Lindeka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Tambukareli ambako iko hii zahanati. Shehe wa wilaya karibu sana. Hii ni zahanati yetu. Shehe Muharram Mziwanda karibu sana shehe wangu. Karibu shehe wangu, mzee wangu, kaka yangu. Karibuni sana. Tupo hapa na mganga mfawizi wa zahanati hii, dadangu, na pia tupo na mwenyekiti wa bodi ya zahanati, mzee wangu Mzuzuri, lakini pia nipo na mjumbe wa bodi pia kaka yangu Mwishe Manyamba, mwenyekiti pia wa serikali ya mtaa, anawakilisha ODC kwenye kata hii ya Azimio. Karibuni sana kwa kile ambacho mmekuja nacho, sisi tuko tayari kukisikia na kukipokea, lakini pia
Mimi ndiye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa msikiti na ndiyo shehe wa msikiti. Aliyopo hapa ni shehe wa kata ya Azimio na ndiyo imamu wa msikiti. Aliyekulia na kwangu Bwana Ibrahim Hilali Jongo ni katibu mkuu wa bodi ya wadhamini ya msikiti. Aliye kushoto kwangu ni Ustadhi Muhammad Rwambo, ni mwenyekiti wa wanafunzi wa maandalizi ya shughuli ambayo inafanyika kesho ya Maulid. Kwa pamoja na wazee wetu hawa tulikubaliana maulidi yetu inafanyika kesho tarehe 3 mwezi wa 11 2023. Basi na walau sisi tuoneshe kuguswa kwa wenzetu ambao wapo hapa, walau kwa kitu kimoja viwili, tuje tutoe mchango wetu hapa, hasa ukichukulia waumini wetu wanatibiwa zahanati hii. Kwa hiyo tungeomba ridhaa yako kwa pamoja na ndio wageni wetu. Katibu Pita, Katibu Pita, hivyo tunajibana. Huyu aliye hapa ndiyo shekhe wa wilaya ya Temeke. Maana huyu wakati huu ndio shekhe wa wilaya ya Temeke, na huyu ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA Taifa na wilaya, oh sorry, wilaya sikupandisha pale. Na huyu ndio dua Na huyu ndio katibu, na huyu ndio katibu wetu wa wilaya. Kwa hiyo tumesindikizwa, tunaomba ridhaa yako tumkabidhi sasa tulichokuja nacho mwenyekiti wetu Wa wilaya, yeye atamkabidhi shekhe wa wilaya ili akukabidhi kile tulichokuja nacho kwa ridhaa yako pamoja na ridhaa ya baba yangu mwenyekiti wa bodi ya zahanati yetu ya Tambukareli. Msikiti wako wa Tambukareli umekuja kukupa mkono kwa juhudi unayoifanya ya kuwaangalia wagonjwa wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi na mheshimiwa mwenyekiti wa serikali, ningeomba sasa twende pamoja na imamu wetu tukachukue vilivyopo, kama tutafanyia hapa la ama pale nje kwa ridhaa yenu, au hapa, mimi nadhani patakuwa pazuri hapa, ili mwenyekiti sasa tumkabidhi, amkabidhi shekhe wa wilaya vile tulivyokuja nao.
Naam, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku ya Alhamisi, jambo letu hili la kuleta vifaa katika zahanati hii linaendelea chini ya uongozi wa Sheikh Muharram Rashidi wa Mziwanda, ikiwa ni sehemu ya kuandaa na kukaribisha jambo la Maulid mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Jumuiyatul Islamia uliopo Tandika. Na vifaa kama unavyoviona vinazidi kusogezwa eneo hili na viongozi kuanzia wa hospitalini ngazi za juu mpaka uongozi wa msikiti husika ukiongozwa na Sheikh Muharram Rashid Mziwanda unaendelea. Alhamdulillah, jambo linazidi kusonga mbele, na hii yote yaonesha utukufu na sharaf wa jambo hili la Maulid ambao linakwenda kutokea siku ya kesho mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 11, siku ya Ijumaa. Alhamdulillah, jambo adhim limekutana na siku adhim, lakini pia na matukio adhim yanaendelea. Hii ni neema na hii ni kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo ambavyo jambo linaendelea kama unavyoona. Naam, bismillah.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa pamoja msikiti wa Jumuiyati Tambukareli umekuja kukabidhi vitu hivi vilivyopo hapa, na bahati mbaya orodha tumeisahau, lakini kwa sababu mwenyewe yupo hapa mfawidhi anaviona vitu ambavyo tulivyovileta, na tunashukuru tupo na wenye viti watatu wa kata hii wameshiriki katika zoezi hili wakishirikiana na mwenyekiti mwenyeji wa serikali ya mtaa na wenye viti wengine wawili wa Unguja, Mtoni Unguja, na mwenyekiti wa Azimio Kaskazini. Kwa hiyo ningekuomba kwa amri ya mwenyekiti wa baraza la wilaya, amemuomba shekhe wa kata ambaye ndiyo imamu wa msikiti wa Tambukareli, yeye ndiyo walau kitu kimoja mkabidhi shekhe wa wilaya, akikukabidhi kuwakilisha vitu vyote vilivyopo hapa. Basi mimi naamini boksi hili lipi? Hili hapa, hili jepesi, halina neno. Hili hapa, hili hapa. Mkabidhi shekhe. Lishike tu jepesi halina neno. Takbir. Takbir. Mupokee kidogo chetu. Shekhe wa wilaya ya Temeke akimkabidhi sasa mganga mfawidhi vifaa vilivyoletwa na Masjid Jumuiyati Tambukareli na wenye viti wetu wa serikali pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi akishuhudia hapa, na ni kwa sababu wagonjwa wetu wa maeneo yetu wanatibiwa hapa. Naamini misikiti iliyoko katika kata hii na makanisa yakiamua kujitolea kidogo kidogo, zahanati yetu itakwenda na tunaweza wenyewe kuinyanyua ikafika juu. Tumeonesha tu mfano mdogo. Naamini wenye viti wa serikali sasa wakishirikiana na watu wa misikiti na watu wa makanisa tunaweza tukainyanyua zahanati yetu, japokuwa ni zahanati ya kata, inaweza ikawa na vifaa vingi vikubwa, naamini na tunaweza tukiamua kushiriki. Baada ya kuyasema haya, Sasa mwenyekiti wa bodi kama na lolote atasema, na mganga mfawidhi kama na lolote atasema, kisha tutamwomba shehe wa wilaya afanye dua ili tena tukafanya mambo mengine.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata nafasi hii adimu lakini yenye bashasha, kwa maana kuletewa vifaa hivi na taasisi nyie, hususani inayoongozwa na mwenyekiti wewe wa bodi ya zahanati, wa bodi ya taasisi hii. Sisi tukushukuru sana, mmetupunguzia bajeti ya hizi. Ukweli wenyewe tunanunua wenyewe, hatuletei kutoka halmashauri. Hizi hizi wanaokuja wagonjwa wanalipalipa, tunadunduliza, hatimaye tuna bajeti ya hizi. Leo ndugu zetu wasemi wanasema mjenga Uislamu ni Muislamu mwenyewe, hawezi kutoka huko. Mkristo naye akitengeneza jambo, Mkristo mwenyewe. Sisi ndio tunewe wamudu waumini wetu, wagonjwa wetu kama hivi. Mimi niwashukuru sana mwenyekiti au shehe wa wilaya, nifurahi tu namna ulivyoongozana kama ulivyoalikwa na mwenyekiti wa wilaya na viongozi wenyewe wengine, itifaki imezingatiwa. Mimi nifurahi tu kwa hili uliokuja kutujalia kitu kama hiki. Nitaliwasilisha hili kwenye kamati yetu tukikaa kwamba tumepata hiki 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 hiki. Nashukuru sana, asante sana.
Daktari, sasa zamu yako kama una lolote.
Asalamu alaikum. Naomba nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati, lakini pia kwa niaba ya watumishi wenzangu na viongozi wenzangu. Tuko wachache hapa, kuna matroni hapa, kuna mfamasia, kuna kiongozi wa kule wodi ya wazazi, wamewakilisha baadhi ya viongozi wenzetu. Kwa hiyo nashukuru sana na wote tunasema asante, na Mungu awabariki pale mlipopunguza, Mungu awaongezee zaidi. Kwa kweli kuna kama alivyosema mwenyekiti kwamba tunajinunulia wenyewe, sio kwamba tunapata pesa kutoka manispaa hizi hizi ambazo tunakusanya hapa. Kwa hiyo mtakuwa mmetusaidia sana kuweza kupunguza baadhi ya changamoto. Kwa hiyo tunashukuru.
Nadhani baada ya kuyasema haya, shehe wa wilaya afanye dua ili zahanati iendelee na shughuli zake.
Amin, amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma anta shafi fashfihim. Allahumma anta shafi fashfihim. Allahumma anta shafi fashfihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Hizo nadhani wameweka huko. Hii hapa zile nani zake. Bismillahirrahmanirrahim. Jambo hili tumelifanya haina maana kwamba tuna uwezo msikiti wa Jumuiyati Tambukareli, haina maana hiyo, lakini tumelifanya jambo hili kuonesha kwamba tunaweza kuyafanya kwa ushirikiano. Na siku zote maneno anasema wajenga nchi ni wananchi wenyewe, na sisi ni wananchi tukiwa katika kata yetu. Tuliposhirikiana katika msikiti wetu tuliona tufanye hili. Naamini na wengine wakishirikiana kwenye misikiti yao na wale wa upande wa pili wakishirikiana katika makanisa yao, kata zao na maeneo yao, wanaweza wakafanya na hatimaye kila kukicha huduma zikawa bora. Huu ni mfano kwetu sisi na ni mwanzo kwa ushirikiano na kwa ushauri wazee wetu wa msikiti walipotushauri hili tumelifanya, na naamini kadiri tunapokwenda mbele tutaboresha na Mungu akijalia tutafanya zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wengine wote wana misikiti katika kata yetu na kata zingine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanajamii na alikuwa akiitazama jamii. Kwa Kwa niwaombe viongozi wa misikiti wawe wanafikiria jambo hili walau kwa uchache kwa ajili ya kuangalia jamii zao, kama alivyokuwa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kuangalia jamii. Kufanya hivi ni kuwasaidia wananchi wetu, raia wetu, lakini pia ni kuwasaidia maamuma wetu. Basi letu ni hili, tushikane, tuungane, kila watu katika maeneo yetu katika kusaidia serikali katika kujenga nchi yetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.